Katika kongamano la kwanza la Afrika kuhusu kifafa lililofanyika hapa jijini Nairobi, tulikutana na Nicholas Lenemiria ambaye ameishi na hali hii kwa muda wa miaka 18 sasa.
Hii hali ilinianzia wakati nilikuwa kidato cha kwanza mwaka wa 1994, na ilianzia nikiwa shuleni Machakos.
Mara ya kwanza kuanguka haikujulikana ni hali gani iliyomshika. Hima alipelekwa hospitalini.
Daktari wa upande huo, kwa sababu hawakuwa na ujuzi mwingi kuhusu hiyo hali, wakasema ni malaria. Ndio. Sasa baadaye ndio wakati tulifunga shule nikaanguka mara nyingine na nikatumwa kwa daktari anaitwa Daktari Joy, na ndio akanieleza kuwa niko na kifafa.
Tangu wakati huo Nicholas amekuwa akimeza tembe za kudhibiti hali yake.
Naanza kuona watu ni kama nataka kuanguka, kizunguzungu ndio kwa wingi sana. Sasa hapo nikisikia alafu na joto ndio nasikia kama nataka kuanguka. Kama hakuna kiti mahali naenda naketi chini, na kama hakuna kiti huwa naketi tu kwenye sakafu, mahali yote niko karibu.
Wakati mmoja alidhani kuwa amepona, kwani hali ya kuanguka ilikuwa imepungua.
Nikawacha hayo madawa. Wakati nilianguka mara ingine nilianguka vibaya sana, huwa inarudi kwa nguvu.
Kuanguka anguka huku kuliubadili mtagusano wake na marafiki.
Marafiki walijitenga kidogo, kuna wale walibaki na mimi. Masomo yangu pia yalishuka chini kidogo sababu ya najua hii kutengwa sana. Walimu walikuwa wananihimiza nisome, lakini sikuwa na hiyo motisha ya kusoma sababu kila saa nafikiria nitaanguka, nitaanguka mara hii, nitaanguka mara hii.
Na kwao nyumbani walikanusha msemo kwamba mla nawe hafi nawe ila mzaliwa nawe.
Tulikuwa tumetengwa pia na ndugu yangu haswa, sababu hakuwa anaelewa sana, alikuwa anaogopa ogopa. Naona kila mara nitaanguka, kila mara nitaanguka. Na mama pia alikuwa pia amenyamazia sana hii kitu. Alikuwa ameniweka sana, alikuwa hataki niende nje.
Hata hivyo, Nicholas aliendelea kumeza tembe na hali yake ikazidi kudhibitiwa. Na je, kifafa ni nini?
Kifafa ni hali ambayo inapelekea mtu kuanguka na kupoteza fahamu bila sababu yoyote kwa wakati ule, mara kwa mara. Kwa hivyo ni lazima itokee mara mbili ama zaidi. Ukipoteza fahamu mara moja tu peke yake bila sababu yoyote, sana sana hatutasema ni kifafa. Lakini ikiwa ni mara mbili ama zaidi, basi tutasema huyu sasa ana hali ya kifafa.
Dalili za kifafa ni zipi?
Huwa inategemea mahali gani haswa kwenye ubongo wako ndio pana shida. Kwa hivyo dalili zikiwa kwa mfano ni hapa mbele kwenye akili, dalili ni tofauti na mtu ambaye pengine ziko huku nyuma kwenye ubongo ama upande wa huku ama upande wa kushoto. Lakini sana sana watu wengi ambao wana kifafa huwa kwa kawaida wanapoteza fahamu, wanaanguka, wanasukuma mikono na miguu, hali ambayo huwa ina mara nyingine wanaweza kwenda haja ndogo ama mara nyingine hata kwenda haja kubwa, mara nyingine anaweza kujiuma kwenye ulimi na kutoa mate. Hizo ndo dalili sana ambazo watu wengi huwa wanajitokeza nazo. Lakini kando ya hizo pia kuna zile nyingine ambazo mtu huwa tu anapoteza fahamu kwa muda mfupi, pengine labda hawezi akajifahamu. Na haswa kwa watoto kuna kifafa aina moja ambayo iko sana kwa watoto, ambao watoto wanapoteza tu fahamu dakika kidogo, sekunde tu za kuhesabu, alafu wanarudi sawa. Na inaweza kutokea hata mara 50 mara nyingine kwa siku. Kwa hivyo mtoto tu ataambiwa huyu mtoto ni mjeuri, mtoto huyu ana tabia ya kutojibu maswali, na hizo ndo zinaweza kuwa dalili za hali ya kifahamu bila sababu yoyote pengine ambayo iko wazi sana. Ama hata kama sababu ndio umejua, ni vizuri sana mtu afike kwa mhudumu wa afya, na mhudumu wa afya ataweza kutambua kwa nini huyu mtu amepoteza fahamu. Iwapo basi ni kifafa, yule mhudumu wa afya atatoa ushauri pengine wa madawa na jinsi ambavyo mtu ataweza kujikinga na hali za hatari ambazo zinaweza zikachangia yule mtu pengine akaumia ama akapata shida ambazo pengine labda zinaweza zikazuilika.
Na ilikuwaje watu wakajitenga na Nicholas?
Pia hawa hawakuwa wanaelewa hii ugonjwa, walikuwa wanaona kama nitawaambukiza.
Huwezi kuambukizwa kifafa kwa njia yoyote ile, si kwa mate, si kwa mikojo, si kwa harufu, wala si kwa kushika mtu wa kifafa.
Na je, kifafa huwashika watu umri gani?
Kifafa hakichagui umri, kifafa chashika mtu yoyote wakati wowote wa maisha yake.
Asilimia 70 za sababu zinazoleta kifafa hazijulikani, ila kinaweza kusababishwa na kiwewe kutokana na jeraha la kichwa au kusikia mlipuko mkubwa. Pia maambukizi yanayohusisha tando za uti wa mgongo, virusi kwenye ubongo, ukambi, dondakoo na mengineo, uvimbe ndani ya ubongo na vilevile sumu ya madini ya risasi au pombe. Ili kumsaidia aliyeangushwa na kifafa, ni vizuri mtu kutulia bila hofu. Ondoa vitu hatari karibu naye. Usimsogeze aliyeanguka. Legeza mavazi yake. Mgeuze upande mmoja ili kutoa nyute. Usimtie kitu mdomoni. Akiinuka, mwache apumzike, kwani mara nyingi hujihisi kukanganyikiwa na kuaibika. Hali hii inaweza ikadhibitiwa au mara nyingine kutibiwa kabisa kwa kutumia dawa za kifafa, kufanyiwa upasuaji na kula lishe bora.
Anapata usingizi wa kutosha, avoid ama kujikinga na hali za stress ama vitu ambavyo vitafanya akili yako pengine utakuwa na uchovu zaidi na vitu kama hivyo, kwa sababu vitu kama hivyo vinaweza kuchangia mtu akapata ile hali ya kifafa.
Hiyo ni hali mtu anaweza ishi nayo na unaweza fanya vitu mingi kama watu wengine.
Ingawa ugonjwa huu hauna tiba kamili, Nicholas ana mtazamo chanya kuhusu maisha yake na anadai kwamba kila itwapo leo anapata afueni. Kwa sasa anajihusisha katika shughuli ya kuhamasisha umma kuhusu ugonjwa huu. Simon Kigamba, QTV, Nairobi.